Yes, bwana Zuchu ameweza kuelekea nyumbani kwa mama yake kwa ajili ya kuweza kujiliwaza kidogo kutokana na kashikashi ambazo zimeweza kutokea siku mbili tatu hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hakika mambo ambayo yanakuwa yanaendelea wakati mwingine katika mitandao mbalimbali ya kijamii yanaweza yakakustress kweli kweli na hata kuweza kukutoa kwenye ramani kama hautokuwa strong zaidi. Na hivyo Zuchu anakwambia kila wakati ambapo anaona mambo yake yanakuwa hayaendi sawa, basi kwa namna moja ama nyingine huweza kukimbilia haraka sana kwa mama yake. Na mama yake aliweza kufunguka hivi karibuni akisema kwamba binti yake amekuwa ni moja ya watu wa wazi sana kwake, na hivyo amekuwa hana kitu chochote kile ambacho anaweza kumficha mama yake. Lakini kuna mambo mengine ambayo Zuchu amekuwa akiona kwamba hayana haja ya kuweza kumweleza mama, na hivyo huamua kukaa zake kimya. Lakini katika hili Zuchu ameona isiyo shida, kwa nini asiweze kwenda kupumzika kidogo kwa mama. Lakini kubwa kuliko ni kwamba ameenda pia kwa ajili ya kuweza kusherehekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Bi Khadija Kopa ambaye ni mama yake na Zuchu huyu. Sasa mambo ni mengi na muda ni mchache of course, kwa sababu kuna taarifa zinazodai kwamba kile kilichokuwa kikimnyima raha Zuchu kimekwisha ondoka, kwa maana ya kwamba Tanasha Donna Oketch hayupo tena nchini Tanzania, amekwisha ondoka zake na kuweza kuelekea nchini Kenya. Na jambo hili naweza nikasema kwa sasa amani na furaha ya Zuchu pia inaweza ikawa imerejea. Sasa just imagine kwamba hata kama kulikuwa hakuna jambo lolote linaloendelea na Zuchu, inaelezwa kwamba si kwamba wanakaa pamoja na Diamond, ila amekuwa akipata wasaa mwingi sana wa kuweza kuelekea nyumbani kwa Simba na hivyo kuendelea na shughuli zake nyingine, kama ambavyo tunatambua mahusiano yao kwa sasa yanazidi kukick sana. Sasa Tanasha yupo pale na vitu vingine vinaendelea, mambo kama hayo. So Zuchu hakuwa flexible sana kuweza kuelekea pale na kuweza kufanya mambo yake. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, na taarifa za watu wengi ambazo zilikuwa zikidai kwamba huenda nguli wa muziki wa Bongo Flava anaweza akaamua kupasha vipolo na vitu vingine kama hivyo. Sasa vilikuwa vikimkosesha raha sana Zuhura, na hata watu wengi nimeweza kuona comments zao zilikuwa zikijaribu kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaangalia Zuchu yupo katika hali gani, na hata Mange pia aliweza kulizungumzia hili na wengi wakiamini kwamba maybe Simba ameamua kuweza kurudiana na Tanasha, na wakaanza kumlaumu Zuchu kwamba ilikuwaje na mpaka kuweza kukubaliana kuwa katika mahusiano na nguli wa muziki wa Bongo Flava, na mwisho wa siku mambo akasema kwamba huenda Zuchu akawa katika hali mbaya sana. Kwa hivyo ameona isiwe kesi, nyinyi endeleeni kuzungumza, lakini ameamua kuweza kwenda kwa mama kidogo akanyonye. Mtoto kwa mama hakui, na siku zote Bi Khadija Kopa amekuwa akisema kwamba Zuchu ni mziwanda wake, hivyo hayupo tayari kuweza kuona binti yake anapitia kashikashi kwa namna moja ama nyingine, ili alikwamba yeye yupo. Kwa hivyo ametumia wasaa huo kuweza kuzungumza na Zuchu yupo kwa mama ana enjoy. Nini maoni yako? Drop comment yako, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.